Wizkid azikataa bilioni 1.3 za Tyla. Star wa Nigeria Wizkid alikataa dola 500,000, wastani wa shilingi bilioni 1.3 za Kitanzania alizopewa na Tyla ili kushiriki katika remix ya wimbo wake wa Water. "Mimi ni shabiki mkubwa wa Wizkid, moja ya ndoto zangu ni kufanya naye kazi," alisema Tyla. "Kwa hiyo alipokuwa na anataka kutoa remix ya Water, timu yangu ilimfuata na kumpa ofa ya dola 500,000, lakini alikataa kwa madai haoni kama anaendana na wimbo huo. Aliahidi kufanya kazi na mimi bure siku yoyote, hivyo nitapata wimbo mzuri kutoka kwake siku moja, ameweza kusema Tyla, mshindi wa BET, ambapo aliweza kueleza jinsi gani ambavyo Wizkid aliweza kukataa milioni hizo dola 500,000 ambazo kwa hela ya Kitanzania ni takriban kama shilingi bilioni 1.3 ili mradi tu aweze kutoa wimbo ambao ni remix ambao unajulikana kwa jina la Water. Kwa upande wake Wizkid aliweza kudai kwamba hataki kufanya wimbo huo kwa sababu haoni maslahi yoyote kwenye huo wimbo na haumfai, ila ataweza kufanya wimbo na Tyla muda wote ambao ni bure siku yoyote. Hivyo Tyla naye akaahidi kwamba wimbo mzuri kutoka kwake siku moja utakuja. Tyla ambaye ni msanii ambaye kutokea Afrika Kusini ambaye amejizoea umaarufu sana kutokana na nyimbo zake ambazo zina hadhi ya mapiano, basi aliweza kumfuata star huyo wa Nigeria ambaye aliweza ili aweze kushiriki kwenye wimbo ambao ulikuwa ni remix wa Water. Hivyo mashabiki mkubwa akadai kwamba yeye ni shabiki mkubwa wa Wizkid Ayo, lakini akadai kwamba alimkatalia kuchukua hiyo takriban dola 500,000 ambazo ni sawa na bilioni 1.3 za.